Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa Derby ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, na mchezo huu umemalizika timu zote kuto kufungana bao na timu zote zikagawana pointi moja moja. Ilikuwa ni Disemba 11, 2021, ni siku nyingine kabisa tulishuhudia mchezo wa raundi ya 8 ligi kuu ya NBC Tanzania. Moja kwa moja nitaomba nikusomee msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania mara baada ya michezo yote ambayo imechezwa, asilimia kubwa ikiwa ni michezo ya raundi ya 8, lakini hasa hasa mara baada ya matokeo ya jana ya Simba lakini pia na upande wa Yanga. Namba 1 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania ni Young African wakiwa wamecheza michezo 8 na wamejikusanyia pointi 20. Namba 2 ni Simba Sports Club wamecheza michezo 8 wamejikusanyia pointi 18, na namba 3 ni Mbeya City FC wamecheza michezo 8 na wamejikusanyia pointi 14, na namba 4 ni Police Tanzania FC wamecheza michezo 8 na wamejikusanyia pointi 14. Mbeya City na Police Tanzania zinalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Namba 5 ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 8 na jumla ya pointi 12. Namba 6 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 8 na jumla ya pointi 11. Namba 7 ni Azam FC wamecheza michezo 7 na jumla ya pointi 10. Na namba 8 Namungo FC wamecheza michezo 8 na jumla ya pointi 9. Namba 9 KMC FC wamecheza michezo 8 na jumla ya pointi 9. Namba 10 Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 8 na jumla ya pointi 9. Tukianzia kwa Namungo, KMC na Ruvu Shooting, timu zote zinalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Namba 11 Biashara United FC wamecheza michezo 7 na jumla ya pointi 8. Namba 12 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 7 na jumla ya pointi 8. Namba 13 ni Tanzania Prison FC wamecheza michezo 8 na jumla ya pointi 8. Hapa tukianzia kwa Biashara United, Kagera Sugar, Tanzania Prison, timu zote zinalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga lakini pia na kufungwa. Namba 14 Mbeya Kwanza FC wamecheza michezo 8 na jumla ya pointi 7. Namba 15 Geita Gold FC wamecheza michezo 8 na jumla ya pointi 5. Lakini pia upande wa timu ya mwisho ambayo inashikia mkia mara baada ya michezo au mchezo wa jana, namba 16 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 7 na jumla ya point 2. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania mara baada ya mchezo wa jana, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga kutamatika kwa timu zote kutoshana nguvu kwa kuto kufungana bao na timu zote kugawana pointi moja moja. Utakuwa na maoni yapi kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania mara baada ya mchezo wa jana wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.